Mimi kanisa huwa ninatamani tulielewe neno la Mungu. Neno. Kulielewa neno la Mungu ni jambo la muhimu sana. Inasema nini Matthew 8 and verse 1 and 2?
Inasema, Yesu aliposhuka mlimani,
Inasema Yesu aliposhuka mlimani,
makundi mengi ya watu yalimfuata.
makundi mengi ya watu yalimfuata.
Basi akaja mtu mmoja mwenye ukoma,
Akaja mtu mmoja mwenye ukoma
akamsujudia na kusema,
akamsujudia na kusema,
Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Bwana, ukitaka waweza kunitakaza. Hebu kwanza tupige posi pale. Yesu aliposhuka kutoka mlimani alifuatwa na watu ambao even kwa hesabu ilikuwa ni shida. Ni watu maelfu wakamfuata Yesu. Leo hii huwa tunamfuata Yesu tukiwa vikundi vya watu wengi, makundi ya watu, makundi ya watu. Vijana wako pale, wazee wako pale, wamama wako pale, watoto wako pale kwa wingi. Na hapo kwa kati ya wale wanaofuata Yesu pana mtu mmoja alikuwa na ukoma. Ni vizuri turudi katika historia ya ukoma. Ni watu waliokuwa wamekataliwa, ni watu walikuwa wanaishi nje ya malango, ni watu ambao watu wengine walikuwa wamewekewa sheria ya kwamba wasitangamane na watu wenye ukoma. Kwa hivyo ni watu waliishi maisha ya upweke. Praise Jesus. Ni watu ambao sheria ilikuwa imesema wasionekane ndani ya hekalu, mahali Mungu anaabudiwa. Ni vizuri basi ukaweze kupata tafsiri. Hawa ni watu ambao ni shetani alikuwa anawadodoa na huko nje, far away from the presence of the living God. Those who had skin diseases, they were not allowed to worship the living God. Waliambiwa kwenda huko nje, nje. Huyu ni mtu mmoja akajijua, even though mimi namfuata Yesu, I do not belong in him. Why? Why? I am cursed. Mimi ni mtu ambaye nimebeba laana. Mimi ni mtu imeandikwa nisiingie mahali Jehova anaabudiwa. Akajitambua, even though mimi nafuatanga Yesu, even though popote endapo nipo, lakini mimi nitaishi miaka mingapi kushuhudia watu wakibarikiwa, kushuhudia watu wakiinuliwa, kushuhudia watu wakiponywa, na mimi nabaki pale because I do not belong there. Praise Jesus. Yeye mwenyewe kwa akili zake akaongea ndani yake na akajua, hata kama namfuata Yesu, mimi sio wake, mimi sitabarikiwa na yeye. Hata kama ninamfuata Yesu, maandiko inasema mimi nikae nje. Kwa hiyo hata kama namfuata niko nje. Huyu ni mtu alijua niko nje. Huyu ni mtu alikuwa ameelewa maandiko katika Leviticus 13 and 14, na akajua sheria yote ya ukoma, ya kwamba ni watu wamelaaniwa wasionekane karibu na madhabahu ya Jehova. Unaweza kuwa unakujaga kanisani, but as far as ulimwengu wa roho ni concerned, hauko karibu na mahali Mungu anaabudiwa. Kuwa kanisani ni jambo moja, na kuwa madhabahuni mahali Mungu anaabudiwa ni jambo lingine. Praise Jesus. Kwa hivyo huyu ni mtu kwa akili zake akakaa akafanya mahesabu, Na akajua mimi sitapoteza miaka mingine, sitapotezewa muda mwingine na maroho yaliyo ndani yangu, maroho machafu ambayo yamekataliwa, niliyaruhusu yaingie ndani yangu ili na mimi pia nikataliwe vile yao yalifukuzwa mbinguni, toka nje na huko. In the beginning, kwa sababu ya dhambi Adamu na Hawa walifukuzwa nje, toka nje, wakaondokea uwepo wa Mungu na wakaondokea lile tunda la uzima, na mlangoni pakawekwa soja, malaika na upanga unawaka moto, awazuilie wasirudi ndani kuenjoy uzima, kuenjoy matunda yale ya uzima. Huyu mtu alifanya mahesabu na akasema enough is enough, mimi sitakaa nje tena, sitakuwa tu mtu wa kumfuata Yesu tu for the sake of eti kwa sababu ni Jumapili tu niende tu kwa sababu it's okay, ni Jumapili ya kwenda kazini. Hapana, huyu mtu alifanya mahesabu ya kutosha, na akamwambia Yesu, kama wataka nitakaze, nitakaze, huu uchafu utaniweka nje mpaka lini?
Mstari wa 3. Yesu akanyoosha mkono
Yesu akanyosha mkono
akamguza na kusema,
akamuguza na kutamka,
nataka, takasika.
nataka utakazika. Kwa hivyo takazika, wewe ndiye ulikuwa umechelewa, ni wewe ulikuwa umechelewa. Kama hii ibada ungeifanya mwaka jana, ungelikuwa umeinuliwa. Yeye akasema nataka takazika.
Na mara huyo mtu akapona ukoma wake.
Naongea na mtu hapa ya kwamba ushapona kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama dhambi zako ulikuwa umefanya uzinifu namna gani, ushasamehewa, umeoshwa. Hata kama ulikuwa umefanya nini, umesamehewa, umeoshwa. Waache sasa wakiongea, wewe usikwazike. Praise Jesus. Akamwambia nataka takazika. Alafu akasema nini?
Mstari wa 4. Kisha Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu yeyote, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani na kutoa sadaka iliyoamriwa na Musa kuwathibitishia kwamba umepona.
Usimwambie mtu yeyote, ila nenda ujionyeshe kwa kuhani na utoe sadaka ya utakaso, sadaka ambayo Musa katika Leviticus 14 alisema itolewe, ya kwamba mtu akishapona ukoma, ilikuwa ni kazi ya kuhani kuangalia yule mtu, na akiona kweli ameweza kupona na hana ukoma tena, basi aweze kutoa sadaka. Biblia inasema na sadaka hiyo ndio the most holiest sacrifice. Ninaongea na sadaka hii ni the most holiest sacrifice, maana ndio inakuregesha kwa Yesu mume wako, ndio inatakaza anga yako, ndio inatakaza ukubalike kuingia ndani umwabudu Yesu. Ninaongea na mtu ambaye hukumu ilikuwa inamzuilia kuinua mikono madhabahuni kumwabudu Yesu. Uko huru sasa, uinue mikono yako ukamwambie Yesu, pokea sifa zangu. Ninaongea na mtu ambaye hukumu ya usherati ilikuwa imening'iniza mikono yake asipate nguvu ya kuinua. Sasa unaweza ukainuka ukainua mikono yako juu ukamwabudu Yesu. Unaweza ukaenda mbele za Jehova ukamwabudu dhabihu zako sasa, maana ushathibitisha ya kwamba hauna ukoma tena. Naongea na mtu hapa aliyekuwa na ukoma akiingia hauna ukoma. Naongea na mtu wa imani aliyeingia na hukumu ya usherati wake wa jana, ya uzinifu wake wa juzi, ya maovu yake. Umesamehewa, umesamehewa, umesamehewa.
Praise Jesus. Kanisa linakosanga nguvu kwa sababu ya dhambi. Vijana wanatenda dhambi, wamama wanatenda dhambi, wazee nao wako busy na katika kutenda dhambi. Unakuta uwepo wa Mungu unaanza kudidimia, kudidimia. Lakini kama kanisa kwa pamoja litaunganika na tutubu, nguvu mpya zinashuka. Tunakumbuka kule katika kitabu cha Jona, Mungu akamwambia Jona kwamba tangazia huu mji wote ya kwamba baada ya siku 40 ninawaua wote na waangamiza. Lakini mfalme aliitana kwa siku 3 wakafunga, hata watoto wao wakafunga, na Mungu akabadilisha uamuzi wake. Inasema kwamba hapa tumeinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Hukumu yeyote iliyokuwa juu yetu imeondolewa. Nasema imeondolewa. Viboko na mijeledi ambayo kila siku tulikuwa tunatandikwa kwa sababu ya dhambi imeondolewa. Na ninasema hapa watu saa hii, kuna watu walikuwa wameingia na uchungu kwa miguu yao, ushapona. Kuna watu waliingia wakiwa wameshikilia tumbo zao uchungu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Hapa kuna watu wakitoka watapokea simu za kwenda kazini kesho kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema hapa kuna watu watainuliwa katika mishahara yao. Kuna watu kesho wataongea na mdosi. Kuna watu watapewa zawadi kesho. Kuna watu hapa sasa, maana mapepo zilizokuwa zimesimama mbele yako kujaribu kutatiza zimeondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Yule mtu hakukaa nje tena. Nenda ukatoe sadaka ambayo Musa alisema itolewe. Sadaka ile Biblia inasema katika Leviticus ndio the most holiest, inaondoa kifo. Praise Jesus. Nasema ni sadaka ambayo huwa inaondoa kifo, maana mahali Yesu hayupo hapo kifo kinatawala. Na kama Yesu Kristo hakuwa nje na alikataa kutoka nje, nje ni kifo kilikuwa kinatawala. Huyu mtu alipokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Katika kitabu cha First Kings chapter 19, maana tunaelekea kula meza ya Bwana, Biblia inasema kwamba Jezebel, that is chapter 19. Ahab akaenda akamwambia Jezebel ya kwamba manabii wote wameuawa na Elijah. Wote wako chini. Manabii 450 wako chini. Naye Jezebel akatumania Elijah. Akamwambia Elijah, kesho time kama hii, kama sitakuwa nimekuua kama vile umeua manabii, miungu yangu iniue. Biblia inasema kwamba wakati Elijah alisikia hivyo akaogopa, akakimbia, akakimbilia Beersheba. Akaona hapo ni kama sio hapo, akakimbilia jangwani na akafika chini ya mti mmoja akasema, hapa mimi nafa sasa na nife. Hebu tusome mtumishi wa Mungu.
Inasema hivi katika First Kings chapter 19. Mfalme Ahabu alisimulia mkewe Yezebeli mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wa Baali kwa upanga. Mstari wa pili, Yezebeli akatuma mjumbe kwa Eliya amwambie, miungu waniulie mbali na kuwapia, ikiwa saa hizi kesho sitakuwa nimekufanya kama mmoja wa hao manabii. Mstari wa tatu, Eliya akakimbilia mjini Beersheba mkoani Yuda alikomwacha mtumishi wake. Na mstari wa 4 unasema, naye akatembea mwendo wa siku nzima kuingia jangwani. Basi akafika akaketi chini ya mti mmoja mretemu. Hapo akaomba afe.
Hapo akaomba afe, maana mapepo ya Jezebeli ishamkamata, ishamsukumia, sasa tunakuua. Maneno ambayo yanatamka ni maneno yale ya Jezebeli ya kwamba kesho taimu kama hii nitakuwa nimekuua. Sasa taimu ile ilipofika, mapepo yakamkamata, naye Elijah Akaanza kuongea kulingana vile yule mchawi Jezebeli alikuwa amesema. Kifo kikaanza pale. Zimie pale.
Hapo akaomba afe akisema, imetosha, siwezi tena. Ee Mwenyezi Mungu, sasa utoe uhai wangu, mimi si bora kuliko wazee wangu. Mstari wa 5. Basi Eliya akalala chini ya mti huo, akashikwa na usingizi. Punde malaika akaja.
Punde malaika wa Mungu akaja kuokoa. Akaja kuokoa Elijah kutokana na uchawi ambao unataka kumuua. Mtumishi wa Mungu angelikufa kulingana na maneno ya wachawi ama ya mchawi Jezebeli. Maroho yale ndiyo yanaongea ndani ya Elijah ya kwamba mimi sasa hapa nisiondoke, wacha nilale nife. Ni mapepo yalimkamata, ni uchawi ulimkamata.
Punde malaika akaja akamguza na kumwambia, hamuka hule. Eliya alipotazama akaona mkate uliookwa juu ya makaa na chupa ya maji karibu na kichwa chake. Basi akala akanywa na akalala tena.
Akarudi kulala, hakuelewa hiyo inamaanisha nini. Akalala tu angoje kifo ili uchawi utimie, ili uganga utimie.
Mstari wa 7 unasema malaika wa Mwenyezi Mungu akamuujia tena mara ya pili.
Nasema leo umerejelewa mara ya pili. Leo umerejelewa mara ya pili. Yawezekana ibada ile haukuamuka na ukazidi kuongea kulingana na wachawi wa kwenu, ukazidi kuongea kulingana na waganga wa kwenu waliokuroga. Sioni kuolewa, sioni kuzaa, sioni kutajirika, sioni nikipona ugonjwa huu, sioni mimi nikinona, sioni nikipata afya nzuri. Ikabidi ya kwamba malaika arudi mara ya pili, maana umeonekana umerudi kulala, na malaika anaona huyu analala haelewi, ni uchawi unafanya kazi, ni uganga unafanya kazi. Ikabidi nirudi tena, na nasema leo namuona malaika amerudi tena. Naona leo malaika amerudi tena, maana sio mara ya kwanza kukula meza ya Bwana, lakini ulikula ukaendelea kulala ili uganga wa kwenu ukuangamize, ili maneno ya maadui wako ya kuweke chini, ili maneno uliyotamkiwa na huyo ya kuweke chini, ili laana ya huyo nabii uongo ikuweke chini. Imebidi leo malaika wa Mungu ametumwa tena kwa Elijah, ametumwa tena aje akuamshe tena, ili mara hii jambo fulani likatendeke.
Akamwambia, hamuka hule, la sivyo safari itakuwa ngumu mno kwako. Mstari wa 8 unasema Eliya akaamuka akala na kunywa, kisha akatembea kwa nguvu ya chakula hicho.
Nasema leo wewe ambao ulikuwa unaona kufa, hakuna kufa. Mimi naongea na mtu ambaye alikuwa anaona kweli hapa uchawi wa kwetu umeniweka chini. Nasema Biblia inasema akaamuka, akala na akanywa. Hiyo ni mwili wa Kristo na damu yake. Uzima ukaingia mahali kifo kilikuwa kinatawala kikapigwa knockout. Biblia inasema akala na akanywa na akapata nguvu.
Kisha akatembea kwa nguvu ya chakula hicho mwendo wa siku 40 mchana na usiku mpaka Horebu mlima wa Mungu.
Ninasema kwamba mpaka ufikie baraka zako mahali zipo, hautakufa, hautakufa. Leo unapata nguvu. Waganga na uchawi wao utabaki hapo, maana hapo ambapo walikuwa nasema eti wananiua leo, eti time ya leo wananiua, nimesogeshewa siku 40 naziona mbele yangu. Wao waganga wanasema nafa leo, malaika amesema nikikula ninapata nguvu na ninaenda siku zingine 40 nifike mlima wa Bwana. Nikifika pale mlima wa Bwana, waganga hawatanigusa tena, wachawi hawatafika huko, maana unaitwa mlima wa Bwana. Nawaambia wapendwa, tuko karibu kufika mlima wa Bwana. Tunaondokea uchawi, tunaondokea uganga, tunaondokea laana. Ninawaambia hivi, hizi siku 40 zingine zinakuja, kuna watu watatoa ushuhuda wa ajabu, maana leo wanapata nguvu.
Ulikuwa unazimia, ulikuwa unaona kufika mwisho, ulikuwa unaona kuisha, ulikuwa unaongea hivyo, lakini unanyamazishwa. Hata maadui wako wananyamazishwa na kipande cha mkate na maji ambayo imewekwa kwenye chupa. Nasema leo hiyo neno linatimia. Yeyote ambaye alikuwa ametabiriwa ya kwamba leo ndio anakufa ama mwezi huu ndio maisha yako imesambaratika, unapata nguvu ya kusonga kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama uchawi wao ulikuwa umekusukumia kwa jangwa ya umasikini, kama uganga wao ulikuwa umekusukumia kwa jangwa ya kukosa chakula ili wakuulie pale, nasema kwamba hiyo jama yao imetibuliwa na malaika wa Jehova siku ya leo, ili ya kwamba uweze kusubirishwa siku ya kufika katika mlima wa Bwana, mahali manyumba zako zipo, mahali magari zako zipo. Hapa katikati hakuna kifo, hata kama alikuwa amekutabiria hivyo, hapa hautapotea, hata kama walikuwa wamekutabiria hivyo. Hayo mapepo yaliyokuwa yamekwambia pumzika hapa, tukuulie hapa, yamefutwa kazi, yameambiwa toka kwa Elijah, toka roho ya kifo, maana uzima umefika mahali pale kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nataka tu tujiandae, maana nimefika mwisho wa hilo neno. Ninataka tu uone hiyo picha sasa, ili unapochukua kipande cha mkate, unapochukua kipande cha mkate, uunderstand kiroho kunafanyika nini, kiroho kunaendaje. Kuna watu, kuna magonjwa sugu zimekaa kwa miili yao. Kuna watu wameshindwa kufika mahali fulani. I want to assure somebody, kuna miujiza inatendeka katika anga yako.
Amen.
Kuna mambo utashangaa yametendeka vipi. Naongea na afya ambayo ilikwama mahali imeshikwa, inainuka kwa jina la Yesu Kristo. Hapo ulikuja kujwa na uchawi ukufie hapo, hawatakuua kwa jina la Yesu Kristo. Alipata nguvu, akapata nguvu ya kwenda tena 40 days. Ni nani huyu ambaye alisema hapa haufiki? Atashangaa akikuona siku ya 20 baada ya siku yao kuexpire. Anakuona tu baada ya siku yao kuexpire, wataendelea kukuona maadui. Waliambia miungu ya kwamba huyu mtu afe, wataendelea kukuona kwa jina la Yesu Kristo. Wataendelea kuona huduma hii, wataendelea kukuona kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuweze kuombea hii meza, na ninajua kwamba Yesu kuna jambo la ajabu anaenda kutenda. Unapokula, ona unakula mwili wa Yesu Kristo. In John chapter 6 and verse 57 huko na kushuka, anasema msipokula mwili wangu na damu yangu hamna uzima. Ni kweli, aliambiwa usipo, Elijah aliambiwa usipokula, usipokula hakuna uzima. Ninataka hii ibada tuimalize mpaka dakika ya mwisho, na tunamalizia hapa. Ni kitu cha kuja kwa mwili wako. Nasema ukikula hiyo, kuna pepo utasikia imekimbia kwa tumbo yako. Hiyo pepo ambayo imekamata afya yako, nasema itaenda.
Amen.
Ikifika kwa damu yako, kuwe kuna sijui magonjwa ya sukari, nasema itaondoka. Believe it in the mighty name of Jesus.
Amen.
Nasema blood pressure itaenda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninasema magonjwa sampuli zote zitaenda in the mighty name of Jesus Christ.
Yes.
Sema ugonjwa.
Ugonjwa.
Rudia tena na useme ukimaanisha. Unajua watu wengi hapa tunaona ni wazima, lakini kuna mapepo zimejificha tu zinaendelea kuundaunda tu magonjwa kule. Ndio ifikapo kesho na ambao una sukari, ifikapo kesho na ambao una ugonjwa wa figo. Nasema zitatibuliwa sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliye na imani, sema nyuma yangu. Sema wewe ugonjwa ambaye uko kwa mifupa yangu, kwa nyama zangu, kwa damu yangu, au kwa mishipa au kwingine, unaondoka baada ya muda ambao hauko mbali. Ninapokula kipande cha mkate Utaondoka. Wewe pepo unayekaa ndani yangu utaondoka, maana kuna moto umeshuka kutoka mbinguni. Maana Yesu alisema, mimi ndiye mkate uliotoka mbinguni. Leo hii ninaenda kula mwili wa Yesu na kunywa damu yake, nayo damu yangu itatakazika, nao mwili wangu utatakazika. Hakuna makao ya mapepo tena, ya magonjwa tena, ya laana tena. Yesu mwana wa Mungu, ninaliamini neno lako, ninaliamini, nina uhakika 100% nitatendewa kama vile neno lako limesema. Sitakufia hapa, ninapata nguvu ili nifike mahali baraka zangu zipo, mahali magari zangu zipo, mahali manyumba zangu zipo, mahali amani yangu ipo. Hapa katikati, wachawi, waganga, manabii wa uongo, hamuna nguvu tena. Wewe Jezebeli, roho ya Jezebeli, hauna nguvu tena juu yangu, maana ninakula mkate na nikunywe damu ambazo zimeletwa na malaika ambaye amegundua njama zenu, njama zenu, enyi waganga, enyi wachawi, enyi manabii wa uongo na maroho chafu, zimetabuliwa, zimegunduliwa na hatutakufa. Kwa jina la Yesu tunapata nguvu in the mighty name of Jesus. Naomba na kuamini. Shangilia kwa ajili ya hiyo ibada. Anza kuomba, chukua dakika 5 uweze kuomba kwa ajili ya huu mkate, ukiwa na imani kubwa, ukitamka maneno, ukitamka yale mambo unaonanga magumu kwako, ona sasa yakiwa ni mepesi. Kuna mambo Jehova anatenda, kuna mambo Mungu anaenda kutenda leo, kuna mambo inaenda kutendeka kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God, oh my Redeemer, oh my Savior, I worship you in the mighty name of Jesus. Endelea, endelea kuomba.
Umekuwa tegemeo la maisha, ni wewe kama wewe, hakuna Mungu tegemeo la maisha kama wewe. We worship you, Jesus. I worship you, King of Kings. I worship you, God of Glory. In the mighty name of Jesus. Mungu shuka ukatende mema. Shuka Mungu katende mema. Hii mkate Mungu ikiingia kwa mwili yangu, wacha Mungu ikalete nguvu kwa maisha yangu, ikalete nguvu maishani mwangu, ikalete mabadiliko kwa njia zangu. In the mighty name of Jesus. We worship you because you are King of Kings. We worship you because you are God of glory. We worship you because you are Ebenezer. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio In the mighty name of Jesus. Wewe ndio mfalme wetu, wewe ndio kimbilio, wewe ndio msaada wetu, ni wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio Mungu. Ni asante maana umetenda mema, asante maana umetenda makuu. Wewe ndio Mungu wetu. We worship you, Jesus. We worship you, King of Kings. We worship you.
Yesu mwana wa Mungu, mfalme mwema, natakaza
Wewe ndio mfalme, wewe ndio.
mkate huu Yesu mwana wa Mungu na kikombe hiki Baba, kwa sababu ni mwema.
Yes Lord. Yes Lord. Jina la Yesu,
Neno lako mfalme tunajua linaenda kuleta mabadiliko katika maisha yetu.
wewe ndiyo mfalme.
Yesu mwana wa Mungu, unaenda kutuponya afya zetu, unaenda kuturegeshea nyota zetu. Tunafanya hivi kwa sababu tunaliamini neno lako. Yesu mwana wa Mungu utendaye makuu na maajabu. Yesu utendaye mema Baba. Yesu utendaye mambo makuu. Yesu utendaye mambo ya ajabu. Ni nani aliye kama we Baba? Ni nani aliye kama we Mfalme? Tunakushukuru Baba, tunainua mkate huu mbele zako, ukaubariki Yesu mwana Mungu. Wacha kuanzia leo tukaweze kuona mabadiliko kwa huduma hii. Wacha kanisa lako tukaongeana, wacha tukaondoke kwa machozi, wacha tukaondoke kwa maumivu, wacha tukaondoke kwa mateso Baba. Yesu, Yesu, maroho zote zimetufuata kwa sababu ya usherati wetu, kwa sababu ya uzinifu wetu, kwa sababu ya maovu yetu, kwa sababu ya kuinamia miungu. Yesu, kwa sababu ya maovu ya wazazi wetu, tusamehe leo hii. Tuna imani ili kwamba tupate uzima mahali ambapo hatukuwa na uzima, tukapokea uponyaji. Tusamehe, tutakaze kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Watumishi wa Mungu,
Wacha Mungu nguvu zako zikashuke ukatende mema.
njooni.
Worship you because you are Ebenezer. In the mighty name of Jesus. Asante Mungu, wewe ndio Mungu wetu.
Wainjilisti, songeni hapa. Viongozi njoo mahali hapa, viongozi ambao haujachukua. Viongozi wakimalizika, praise and worship team ufuatilie. Pokeeni uzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni uzima kwa jina la Yesu. Pokeeni uzima. Pokeeni uzima. Pokeeni uzima. Pokeeni uzima. Pokeeni uzima kwa jina la Yesu Kristo. Wanakwaya, kama uko hapo hujachukua, fuatilia hapo. In the mighty name of Jesus Christ. Pokeeni uzima. Pokeeni uzima kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Chukueni, sijui mnaweka mikononi, ukichukua hiyo kwa jina la Yesu Kristo, tushaiombea. Pokeeni uzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni uzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni uzima kwa jina la Yesu Kristo. Jesus, we worship you. Jesus, we glorify thy holy name. Jesus, we honor you. Pokeeni uzima. Pokeeni afya kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Wengine fuatilieni, fuatilieni, fuatilieni. Simama kama haujapata mtu mzima, fuata teenagers, fuateni kwa jina la Yesu Kristo. Kuleni mpate nguvu, hamutakufa. Hamutakufa kulingana na vile Jezebeli alikuwa amesema. Nimetangaza wewe ambaye ulikuwa imesemekana wewe maskini, hiyo imeisha kwa jina la Yesu Kristo. Hamutakufa kwa jina la Yesu Kristo. Hamutakufa kwa jina la Yesu Kristo.
Hamutakufa kwa jina la Yesu Kristo. Hamutakufa kwa jina la Yesu Kristo. Maana damu yake ina nguvu ya kushinda uchawi, uganga, mwili wake. Oh my God, pokeeni nguvu. Pokeeni nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni nguvu, pokeeni nguvu. Pokeeni uzima kwa jina la Yesu Kristo. Hilo neno ambalo lilifanya Elijah asiuawe na Jezebeli. Hey, the same power. Hautakufa na waganga wa leo, hautakufa na wachawi wa leo, hautakufa na manabii uongo wa leo, kwa jina la Yesu Kristo. Na muwe na imani ya hali ya juu, na muwe na imani kwa jina la Yesu Kristo, na muwe na imani kwa jina la Yesu Kristo, na muwe na imani, na muwe na imani, na muwe na imani. Vikombe sio za kutupa, hapana. Ukimaliza hiyo ni kikombe ya pesa nyingi sana. Hiyo kikombe mregeshe, msipoteze hizo vikombe za pesa nyingi. My God, I worship you in the mighty name of Jesus Christ. Thank you Lord, thank you Jesus. Asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya uzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Itatosha, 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 itatosha. Watoto hawa wakubwa, njooni. Mwili wa Yesu Kristo alisema hata watoto wasizuiliwe. Tutafanya sisi imani ya ajabu. Watoto, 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 njooni, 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 na mpange foleni kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wetu hawatarogwa, watoto wetu masomo yao haitaingililiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mupate uponyaji, mupate afya kwa jina la Yesu Kristo, mupate neno la Mungu likawalinde. Yesu alisema watoto wasizuiliwe, watoto wasizuiliwe, watoto wasizuiliwe. Watoto muwe na uzima, watoto mubarikiwe, watoto mubarikiwe. Kunywa hapo mtoto, ukienda tu unakuwa umeikunywa tu isije ikamwagika. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu. Nyinyi mko nyuma, njooni kwanza mbele. Nyinyi watatu nawaona huko, mnafaa kuwa huku mbele. Njooni hapa. Mnapangia nani foleni? Haujachukua? Sijakuona kwa place. Ama sasa umekuja raundi ya watoto. Haya. Wewe ndiye Elijah wa kweli kweli. Umeitiwa mkate wapi? Haya, tanguliza na wala watoto wakubwa kwanza. Kwa jina la Yesu Kristo. Mr. George, saidia hii timu ya wanne hawa. Kwa jina la Yesu Kristo. Patie kipande cha mkate pia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bradley, rudi kule muende mkiokota vikombe. Nendeni huko uokote zote huko nyuma. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Jessica, kipande cha mkate kiwapi? Oh. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni uzima mpaka watoto wetu. Watoto wetu pokeeni uzima. In the mighty name of Jesus. Pokeeni ulinzi wa Kristo. Pokeeni ulinzi wa mwana wa Mungu. Pokeeni kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Elijah. Hata wewe umekunywa raundi tu, ulikunywa wakati ule, umekunywa tena. Yes. Tena wewe umekunywa mara tatu sasa. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokeeni uzima watoto. Pokeeni afya nzuri. Hakuna kupata joto kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni afya nzuri. Mungu alinde maisha yenu watoto. Mkiwa mnacheza Mungu awalinde. Mkiwa mnavuka barabara malaika wa Mungu awalinde. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kila mmoja ukamwone Jehova. Leteni vikombe, leteni vikombe, leteni vikombe. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Simama tuna miguu yako, mshukuru tu Bwana kwa dakika 5, tumwambie Bwana ni asante kwa sababu ya uponyaji, ni asante kwa sababu ya utajiri, ni asante kwa sababu ya wema wako, ni asante kwa sababu ya uaminifu wako Yesu, ni asante umeniponya, ni asante umeondoa maumivu yangu, ni asante, ni asante kimbilio la ajabu, ni asante, ni asante. Mwambie Bwana, mwambie Bwana ajabu. Mshukuru kwa sababu ya matendo yake, mshukuru kwa sababu ya yale ametenda siku ya leo, mshukuru kwa sababu yeye ni mwema, mshukuru kwa sababu yeye ni kimbilio. Mshukuru, mshukuru, mshukuru Kristo, mshukuru, mshukuru huyu mwana wa Mungu, mshukuru ametenda makuu, mshukuru, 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 ametenda makuu, ametenda maajabu, ametenda miujiza, ametenda mambo mema, ametenda mambo ya ajabu, ametenda mazuri, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda maajabu. Tunasema ni asante Yesu ya kwamba sasa kifo hakina nguvu tena, mauti haina nguvu tena. Asante, asante Yesu, umeokoa huyu mtu aliyekuwa amefungwa, aliyekuwa amekamatwa na uchawi. Yesu umemte Baba, ni asante Mfalme, ni asante kimbilio la ajabu. Unatenda mema, unatenda maajabu, unatenda miujiza. Mwambie Bwana ni asante. Mshukuru huyu Yesu, mshukuru maana ametenda mema, ametenda makuu, ametenda maajabu. Oh Yesu, unatenda mema, unatenda makuu. Oh, thank you because of what you have done. Thank you Lord, thank you Jehovah. Yesu mwana Mungu, hakika tumepata nguvu. Oh my Lord, you have revived our soul, our spirit, O Lord. Oh Lord, we are now alive. My Father, we thank you. Thank you, Lord, because of what you have done. We worship you. We bow down before your holy presence, Lord. Thank you, Jesus, because of your word. Thank you because of what you have done. Lord, we worship you. Lord, we glorify thy holy name. In the mighty name of Jesus Christ, I do pray and do believe. Shangilia Yesu Kristo, mshaye roho na mwambie Kristo, nitabadilika sasa kuanzia leo kwa wema.
Amen.
Wow. Huyu Mungu ni mwema. Kanisa tuliamini hilo neno. Pepo la umaskini mmeona vile limepiga nduru na likaenda. Amini, maana usipoamini ni hatari kwako.
Yes.
Hautaokolewa. Amini ya kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Praise Jesus.
Amen.
Vile umeona mama ameshikishwa pesa, unaona tu hiyo ni pepo ya umaskini imefanya nini?
Mondoka.
Unajua Yesu ameniambia kama hiyo 1000 haitabaki kwa kanisa, hakuna kitu kimefanya nini?
Itafanyika.
Na hizo imemaanisha baraka zile ambazo Kristo atatuinua nazo. Praise Jesus.
Amen. Amen.
Tumeinuliwa, tumeinuliwa. Yule mwerevu Akaweka maagano, chochote Mungu unaniinua nacho nitakupa sadaka na fungu la kumi, according to Mark chapter 3. Na hiyo ndio maagano ya Yakobo. Praise Jesus.
Amen.
Yesu alipokuja, unajua watu wengi wanasemanga ama yale ilikuwa ni kule ni kitambo. Yesu alipokuja in John chapter 1 and verse I think 50 hapo, alimwambia Nathanaeli, umeniamini tu kwa sababu nimekuambia nilikuona chini ya mti, basi utayaona mengine mengi. Utaona malaika wakipanda na wakishuka juu ya mwanadamu. Do you know alimwambia nini? Itatimia kwako agano la Mungu na baba yenu Yakobo. Hiyo iko katika Genesis 28 I think verse 13 hapo. Sio kama mtumishi wa Mungu utatusomea Genesis. Hii tushamaliza ibada sasa, naweza hata kukaa upumzike. Inasema nini?
Nasema hivi katika Mwanzo 28 kuanzia mstari hapo wa 10. Yakobo aliondoka Beersheba akaelekea Harani. Alipofika mahali fulani akalala hapo kwa sababu jua lilikuwa limetua. Alichukua jiwe moja la mahali hapo akaliweka chini ya kichwa chake akalala. Mstari wa 12. Aliota ndoto na katika
Hebu kidogo tusiende mbio. Unajua mimi nataka mpate kupata picha, the wider picture ya neno. It is like ngaundi tu ya neno basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elijah alipolala, mkate uliletwa wapi? Miguuni. Uliletwa wapi? Elijah alipolala pale, alipoondoka Beersheba akaenda jangwani chini ya mti, mkate uliwekwa wapi? Yeah? Kichwani. Hapa amechukua nini naye huyo Yakobo? Jiwe. Amelifanya liwe pilo, lakini hajaelewa hii jiwe nimeweka hapa ni nini. Yaani hajapata ufunuo. Yeye ni kufikiria tu ni jiwe.
Alichukua jiwe moja la mahali hapo akaliweka chini ya kichwa chake akalala. 12. Aliota ndoto, na katika ndoto hiyo aliona ngazi iliyosimamishwa duniani na ncha yake inafika mbinguni. Malaika wa Mungu walikuwa wakipanda,
Malaika wa Mungu alikuwa anafanya nini? Ni kushuka ama ni kupanda?
wanapanda
Wanapanda wakitoka wapi? Hiyo ndio siku. Kuna ngazi imetoka mbinguni imekuja hapa kwa hii jiwe. Alafu kuna malaika wanatoka hapa kwa hii jiwe, wanapanda na kufanya nini
Kushuka.
na kushuka katika ngazi hiyo.
katika ngazi hiyo? Kwa hivyo usione kama mwandishi ameandika makosa. Hajasema kushuka na kupanda, amesema kupanda na kushuka.
Verse 13. Mwenyezi Mungu alisimama juu ya ngazi hiyo akamwambia, mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi unayoilalia nitakupa wewe na wazawa wako.
Hii jiwe ambayo ni Yesu Kristo nitakupea wewe na sisi ni wazao.
Wazawa wako.
Na sasa tukiwa katika wazao wake, ukose kuelewa maagano ambayo Mungu aliweka na Yakobo, utakuwa umekosea pakubwa.
Wazawa wako watakuwa wengi kama mavumbi ya dunia, na milki yao itaenea kila mahali,
Na miliki, utajiri wao itaenea kila mahali.
magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Kwako jamii zote duniani zitabarikiwa.
Eti
Kwako jamii zote duniani zitabarikiwa.
mtu yote anaitanishwa na wewe anafaa kubarikiwa kwa sababu wewe una Mungu amejaa baraka.
Mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda popote uendapo na kukurudisha katika nchi hii. Sitakuacha mpaka nitakapotimiza ahadi niliyokupa.
Mpaka nitimize.
Mstari wa 16. Ndipo Yakobo akaamka usingizini akasema, Hakika Mwenyezi Mungu yupo mahali hapa, nami sikujua.
Hakujua hili jiwe linamaanisha nini. Hakujua amelalia Yesu Kristo.
Yakobo akaogopa na kusema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu na lango la mbinguni.
Na lango la mbinguni. Mtu yote ambaye anataka mbingu ifunguke hawezi kukwepa kile kinaendelea pale. Yeyote ambaye anataka mbingu ifunguke, mbingu ifunguke. Ukiondokea hapa ujifanye hautaki kuelewa ama hauelewi, kwenye umeenda hakuna mahali mbingu itafunguka, inafungukia pale.
Yakobo akaamuka asubuhi na mapema, akachukua lile jiwe alilokuwa ameliweka chini ya kichwa chake, akalisimika kama nguzo na kuliweka wakfu kwa kulimiminia mafuta.
Kulimiminia sadaka mafuta, jiwe akalimiminia sadaka.
Verse 19. Akapaita mahali hapo Betheli, lakini jina la awali la mji huo lilikuwa Luzu. Kisha Yakobo akaweka nadhiri akisema.
Akaweka nadhiri ya kuconnect hizi blessing ama kwa upande wake ili apokee maagano. Upande wa maagano haya naye akasema nini? Hiyo ukijifanya hutaki kujua utapoteza hiyo lango la mbinguni.
Kisha Yakobo akaweka nadhiri akisema, iwapo he Mungu utakuwa pamoja nami na kunilinda katika safari yangu, ukinipa chakula na mavazi, ili nirudi nyumbani kwa baba yangu salama, basi wewe Mwenyezi Mungu utakuwa ndiwe Mungu wangu. Nalo jiwe hili nililosimika hapa kama nguzo litakuwa nyumba yako Mungu, nami nitakupa sehemu moja ya 10 ya vitu vyote utakavyonipa.
Ya vitu vyote, sio tu mshahara wa monthly, hata kingine umepata, hata umeuza mbuzi, umeuza kuku, nitakupa. Hiyo ni maagano ya ile altar iliyojengwa pale. Tuangalie kitabu cha John chapter 1 and verse I think 49 hapo. 49 50. John chapter 1. John chapter 1 and verse 49 tuangalie.
Inasema hivi: naye Nathanieli akamuuliza, umepataje kunijua? Yesu akamwambia, ulipokuwa chini ya mtini, hata kabla Filipo hajakuita, nilikuona. 49. Hapo Nathanieli akamwambia, Mwalimu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mfalme wa Israeli. Yesu akamwambia, je, umeamini kwa kuwa nimekuambia kwamba nilikuona chini ya mtini? Utaona makubwa zaidi kuliko haya.
Utaona makubwa zaidi kuliko haya.
Yesu akaendelea kusema, nawaambia kweli, mtaona mbingu zinafunguka na malaika wa Mungu wakipanda na kushuka juu ya mwana wa mtu.
Wakipanda na kushuka juu ya jiwe. Amekulegesha pale, alafu hautaki kutoa fungu la kumi. Mbingu itakufungukia vipi? Praise Jesus. Ndiposa Mungu amesema even wale hawatoi fungu la kumi waweze kutubu na sadaka. Kuna watu wangumu katika kutoa. Anyway, ninaamini ya kwamba tumebarikiwa. Ninaamini tumepiganiwa vita. Kuweni watu waaminifu kwa chochote Mungu amekubariki nacho. Akikubariki leo, toa fungu la kumi. Akikubariki baadaye kidogo, toa fungu la kumi. Akikubariki kesho, toa fungu la kumi. Hatuna time ya kusoma Malaki 3 kuanzia 6, ama tuisome kidogo tu. Ni vizuri. Kama pepo inaumwa inauliza kwa nini umefundisha hilo neno, na inalia, inalia, inajiangusha chini. Elewa basi neno la Mungu, shetani hapendi ulielewe. Malaki 3 kuanzia 6.
Ya, inasema hivi, mimi ni Mwenyezi Mungu na mimi sibadiliki.
Habadiliki, ni yule aliyeongea na Yakobo.
Lakini nyinyi Wazao wa Yakobo
Uzao wa Yakobo, nyinyi uzao wa Yakobo
hamjapotea bado.
hamjapotea bado. Yaani hiyo maisha mnaishi magumu, kuna njia ya kupona.
Tangu wakati wa wazee wenu mmenidharau kanuni zangu, wala hamkuzifuata. Basi mimi Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, nasema nirudieni, nami nitawageukia. Lakini nyinyi mnauliza, tutakurudia namna gani? Nami nawauliza, je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu?
Maana Yakobo alisema, na mimi ukinibariki nitakuwa nakupa fungu la 10. Alafu unabarikiwa alafu haumpi. Ndiposa anasema kwamba haki na waonea mbali.
Je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu? Hapana. Lakini nyinyi mnanidanganya. Lakini nyinyi mwauliza, tunakudanganya kwa namna gani? Naam, mnanidanganya kuhusu zaka na tambiko zenu.
Matoleo tu haya imejaa uongo, imejaa hila, imejaa ujanja.
Nyinyi na taifa lenu lote mumelaaniwa.
Kwa sababu kuondokea kanuni ya Mungu, maana ni Yakobo alisema ni heri basi angenyamaza, lakini alitamka akasema, na mimi chochote unanibariki nacho nitakuwa nakupa fungu la 10, nitakuwa nakutolea sadaka. Hiyo ndio ilisiri ile nayo maagano ya mahali pale. Sasa sisi ni uzao, tunakuja tunamgeuka Mungu, tunabarikiwa, lakini hatufanyi kulingana na kanuni zilizowekwa pale. Na hapo ndipo vita kati yangu ama kati yetu na Mungu inatokezea.
Nyinyi na taifa lenu lote mumelaaniwa kwa sababu ya kunidanganya. Leteni ghalani mwangu zaka yote,
Zaka yote, kuna watu ni wajaja, hawaleti yote. Kuna watu hawaleti yote, wakipata 1000 ndio analeta 100 kama fungu. Mungu akimbariki na 200,000 alete 20,000. Kuna wajaja. Mimi nimekaa hapa nimeona watu, nimekaa na watu nikaona watu ambao wanamchezea Mungu. Unajua mtu huyu ameuza kitu fulani, ameuza ng'ombe 10, lakini sababu hiyo ni pesa nyingi, tairi labda ni 10,000 ni 20,000, na ni mtu mwaminifu kwa zile tairi dogo dogo, mwaminifu, lakini ujanja, ujanja kama ule wa sungura umejaa madhabahuni.
leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha.
Unajua kile unatafuta madhabahuni ni wewe uko nacho, ni mbegu. Praise Jesus.
Amen.
Yaani hii mahesabu sijui tutaweza kuelewa namna gani. Hata kama Kanyari aliharibu hii neno mbegu, panda mbegu, whatever you sow in the altar, praise Jesus, ni mbegu. Whatever unatoa ni mbegu. Na kwa hivyo madhabahu yale ukija kutafuta unapata inaachilia kwa wingi. Praise Jesus. Lakini wewe unakuja hapa hakuna kitu unawekana. Unangoja nini in return kikuletee? Ili kupatikane chakula kwa wingi. Otherwise madhabahu ikikosa sadaka, madhabahu kama sadaka ikihesabiwa ni mashilingi 150, imekuja 2,000. Hiyo si mahali ya kwamba ufikirie utakuja kuomba ubarikiwe, maana pamekauka, hakuna vitu vimepandwa. Sisi tunaweza kukondesha madhabahu yetu sisi wenyewe. There is no seeds. Wewe mwenyewe kibinafsi, at a personal level, ni nini umepata madhabahuni? Ndio unakuja madhabahuni kumwambia Mungu, nataka nikuone. Mbegu zako ni nini na nini na nini, zinakaaje? Ni quality gani? Kwa nini mamangu zile mahindi ambazo zimenyooka nzuri, mahindi zinatoshana hivi, zimejaza kabisa, ndizo alikuwa anazifanya mbegu? Mimi nikiwa mtoto nilikuwa naona hizo ndizo nzuri kwa githeri. Lakini mama zile anaona nzuri za githeri ni zile zina mapengo mapengo, twingine tumefika hivi na tuna mapengo mapengo tu, yaani unakuta tu unafanya fanya tu hivi tu. Hizo ndizo za githeri. Ile the best anaifanya mbegu. Wewe utavuna nini hapa? Umepata nini? Umepata nini wewe ukiangalia? So unaweza kuja hapa na hakuna kitu pana kutolea, sababu inategemea hii madhabahu ina nguvu, ina nini, ina chakula ama hakuna. Aha.
Leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha.
Kisha mwaweza kunijaribu. Nijaribuni namna hiyo, nanyi mtaona kama sitayafungua madirisha ya mbinguni na
Yaani Mungu anasema nimefunga madirisha kama huelewi. Lazima neno la Mungu linakuwa unanipeleka hivi na hivi, ulizunguke ulione pande zote. Kama hautoi fungu la kumi na unanisikiliza, niambie, unless tutupe Biblia tuiseme ni sarakasi tupu. But kama Biblia ni ya kweli, niambie mbingu itafungua mlango namna gani? Maana Mungu anasema nijaribuni kwa hii njia muone kama sitafungua mbingu na kumwagia nyinyi. Maana anataka yeye atimize kile Yakobo aliongea na Yakobo, nitafungua mbingu nibariki wewe na uzao. Zamu yetu sisi ni uzao. Sasa uzao huu ni mjanja, tunataka tu mbingu ifunguke na sisi hakuna kile baba yetu aliyeweka maagano alisema atafanya. Kama pepo inasimama hapa inasema si alisema hivi na hivi. Ehe. Hii Yakobo baba yetu alifanyaje? Ni nini alisema? Utabarikiwa vipi kama wewe si mwaminifu kwa fungu la kumi? Ni kivipi hiyo laana utaondolewa? Ni unajua ni heri kulaaniwa na mtu kuliko kulaaniwa na Mungu. Ni heri ulaaniwe na mganga, ni heri ulaaniwe na babako au mama yako. Hiyo laana itaondolewa na mtumishi wa Mungu. Laana ya Mungu itatolewa na nani? Ehe, endelee tu.
madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka tele.
Nijaribuni namna hiyo. Baraka tele. Kwa hivyo kazi ya malaika hawa anapanda na kushuka through Christ, kazi yao ni kubariki maisha ya watu. Ukiendelea utaona mambo mengi sana. Utaelewa ni kwa nini unapitianga changamoto. Ukikula tithe hauwezi ukatajirika, ila ni kufilisika tu. Na kuna mapepo za jua, hata kama wewe ni mwimbaji, hata kama wewe ni nani, kama hautoi tithe zinajua hatutoki na hazitatoka. Hata Yesu mwenyewe akuombee. Karibu. Pastor Dan, langu ni kuambia ya kwamba tuweze kujituma, tunaelekea Krismasi. Sunday ile nyingine itakuwa ni ya kuamkia Christmas. Tafadhali njoo na zawadi za watu ambao hawawezi kuwekelea kakitu kwa meza. Na kama unajua maisha kuna mahali imekupiga, tafadhali unione, sababu whatever kitakuja hapa sio cha kila mtu. Kuna mtu kwake hata ana unga 10, iko haja gani aongezewe unga ingine wakati kuna mtu hana?
Hakuna.
Iko haja? Kwa hivyo kile kinaletwa si cha kila mtu.
Hakuna haja. Yes.
Tuelewane vizuri sana, hiyo sio ya kila mtu. Kile inaletwa si ya kila mtu. Kwa hivyo wewe ambaye unaona maisha kuna mahali imekupiga, njoo unione mimi ama unitext, niambie tu mtumishi wa Mungu, ikipatikana kaunga nitashukuru, ikipatikana kanyama robo nitamwambia Bwana ni asante. Kwa hivyo tafadhali, umesikia kile nimekuambia, usije ukasema oh, kuna ubaguzi. Hapa hakuna ubaguzi, ni tuheshimu hiyo kwa jina la Yesu Kristo. May the Lord bless you. May the Lord keep you.
Before your throne. We will meet in the